Unaitwa nani?
Naitwa Bakari Idi, shabiki wa Simba lialia na mwanachama.
Shabiki wa Simba lialia na mwanachama, safi sana.
Ndio.
Maana wewe una kadi.
Ndio, na kadi kabisa nalipia.
Unatoka wapi?
Natoka Misheni.
Misheni ndio kwa wapi hapa?
Misheni Mbagala hapo.
Ah, Mbagala. Mapema umekuja kushuhudia chama lako Simba likicheza leo na Namungo hapa.
Ndio. Ndio, nimekuja kushuhudia timu yangu kama kawaida, timu yangu iko vizuri. Japokuwa kwa haya tunaopitia na imani sisi tuko vizuri. Hatusumbuliwi na mtu yoyote, si ndio timu kubwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Ndio tumeingia makundi klabu bingwa kwa kishindo, hamna timu yote.
Ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio tumeingia makundi ligi ya mabingwa Afrika. Hamna timu yote Afrika Mashariki, kuna timu mbili tu, Simba Sports na Vipers ya Uganda basi. Ndio timu zilizofanya hivyo, ila wengine wote wameingia katika michuano hii ya watu waliofelia.
Walofeli wapi?
Walofeli sio washirikishwa jamaa zetu upande wa pili.
Sawa, niambie kwani kuna kitu gani ambacho mnakipitia wana Simba mpaka umesema kwamba tumeingia hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika, lakini japokuwa tunapitia hapa na hapa, mmepitia nini?
Hamna kitu chochote kilichopitia, lakini sisi hatuna shida yoyote. Simba tuko vizuri, tuko kamili gado. Ndio.
Niambie kuhusiana na mchezo huu wa leo dhidi ya Namungo.
Mchezo tunashinda bila ubishi wote, tunashinda sio chini ya goli mbili. Ndio, licha ya kumkosa Chama na wachezaji wengine kadhaa, lakini tunaweza sio tunaweza, yani tunashinda. Ndio.
Kwa nini unasema kwamba lazima mshinde wakati Namungo nao wako vizuri?
Sisi tuna timu nzuri na Mungu hajawahi kutufunga. Ushindi wake ni sare. Kwa hawezi kutusumbua hapa, atakufa kwa Mkapa hapa. Sawa, atakufa hapa kwa Mkapa. Ndio. Yaani kufa ni kawaida yani. Sasa binadamu na kifo.
Hizo mbili zinatoka kwa nani?
Mbili nasi kama Sakho tena atarudia tena kufunga leo na moja tena atafunga mzee wa saluti.
Kwa mnanyunyiza na mnapiga na saluti leo hapa.
Ndio. Ndio, hapa Benjamin
Sawa mwana Simba, hebu nitajie kikosi ambacho unatamani kukiona wewe siku hii ya leo.
leo.
Ukikiona utafurahi kabisa na unaamini kabisa ushindi utakuwepo.
Namba 1 Tanzania 1 Aish Manula, namba 2 Kapombe, 3 Tshabalala, 4 Inonga, 5 Onyango, 6 Kanuti, 7 Pape Sakho, 8 Mzamiru, 9 leo ni Kiombo tu angeanza. Sawa, 10 Fili akacheza, 11 huko akacheza Mgano Guest Noka.
Sawa. Wewe mbona unakimbia? Njoo. Anaogopa kuongea, njoo uongee. Njoo asikutishe bwana, njoo uongee na mimi. Njoo hivyo hivyo, mimi nataka hivyo hivyo. Bwana kila la heri, unaingia ndani sasa hivi eh?
Ndio tiketi nayo naingia.
Ah, tiketi unayo, eh? Ingia zako ndani mapema sana.
Sikiliza, maana mimi Kiswahili sio nyingi, ila mimi mwananchi nataka nisungumze leo. Ninaomba dua, lazima tushinde.
Wewe ni mwananchi.
Mimi mwananchi.
Manake Yanga. Umekuja kuangalia Simba mtani. Anacheza na Namungo. Haya, unataka kuzungumza nini leo?
Nataka Namungo ashinde na naomba dua lazima ashinde.
Leo naomba dua Namungo ashinde leo. Kwa nini sasa?
Naomba leo maana mimi napenda mpira sana na ndo maana nimefuata hapa, naomba lazima Namungo Namungo atashinda.
Achana na huyo bwana, huyo ajui.
Na umetoka wapi?
Mi natoka mbali sana maana mi natoka Kiteto. Kiteto Manyara.
Kiteto Manyara. Umekuja kuangalia mtani leo na wewe hamu yako mtani afungwe leo na Namungo.
Uhakika leo atafungwa.
Uhakika kabisa. Kwa nini uhakika sasa?
Uhakika. Sio naomba dua sana, uhakika.
Kwa nini unasema uhakika?
Kwa hiyo leo uhakika.
Sawa, wewe ulikuwa unabisha wakati mwenzako anasema kwamba uhakika kwamba leo Simba anapoteza kwa Namungo. Mambo vipi?
Ah, we. Namungo hana uwezo ya kupiga Simba.
Ah, wewe ni mwana Simba eh?
Mimi Simba. Yeah. Moses Phiri ipo, lazima leo tupige saluti. Leo lazima saluti, leo tunapiga. Sakho lazima anamimina hivi.
Ananyunyiza.
We, acha. Tunashinda 3-0.
3-0.
3-0.
Umemtaja Sakho peke yake, mwingine?
Sakho na nani Moses Phiri, Okra naye.
Kwa hiyo mnanyunyiza, mna saluti alafu
Chama. Hapana. Sakho anapiga na Moses Phiri anapiga, yeah.
Haya mama, tunawahi muda.
unawahi muda. Haya, anakuja huyo.
Muda bado ipo.
Muda bado upo. Hebu ongea mimi kukubali wewe. Muda bado upo sana, tuzungumze. Wanasema kwamba eti Simba, umeona swali lako akasema kwamba huku mnakwenda kupoteza dhidi ya Namungo. Wewe unamwambia haiwezekani kwamba Simba mna magoli yenu watatu.
Leo lazima tupate alama 3. Leo. Alama 3 muhimu leo. Yeah.
Wanakuita nani kwanza?
Mimi Michael.
Unaitwa nani?
Sasa Michael, nitajie kikosi chako. Mimi natamani kweli unitajie hicho kikosi sisi. Swaiba yako naenda kukaa naye pembeni anakuangalia yani pale kati mnyama anavyoenda kufanya yake dhidi ya Namungo. Yeye akasema mnapoteza dhidi ya Namungo. Sasa wewe kuhakikisha kwamba hicho kikosi chako kinakwenda kumgaragaza Namungo, nitajie.
Acha kwa nyuma naanza na Inonga, Enyango na Onyango. Kati naweka huko naweka nani Msamiru. Msamiru usiache hata siku moja, usisahau hata siku moja. Ndio kiungo bora zaidi. Japokuwa Kiswahili ni
Hivyo hivyo mimi nakuelewa.
mimi ni Masai.
Baba yao mimi nakuelewa sana.
Kiswahili napiga chenga kidogo. Bora hata kidogo Kiingereza. Kiswahili nakuwa chenga kidogo.
Mimi nataka hapo hapo kwenye Kiswahili hapo kwa vizuri na ndio utazidi kuwa bora.
Bora changanya na English kidogo.
Muache hapa hapa.
Kwa hiyo mimi Msamiru asiache na Shomari Kapombe pia. Ukitaka Simba afurahie akiwa kuna Shomari Kapombe. Show me and the way, Shomari Kapombe.
Tuendelee.
Bana. Kwa hiyo wengine mimi nilikwambia Simbwe, Onyango na Tshabalala.
Wengine? Zimbwe Junior Tshabalala.
Unasahau wewe? Wewe hujui ile anacheza vizuri.
Kamsahau jirani yako.
Mimi simsahau. Pamoja na nani? Nani inakuaga katikati yake hapa nani huyu inaitwa nani? Nakuaga mimi si nani? Sijui.
Umesahau.
Kiswahili ndio ngumu. Kiswahili.
Hivyo hivyo mtaje kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza.
Umesahau eh?
Nimesahau.
Langoni?
Na Aish Manula.
Langoni pale. Hapo Tanzania wani, Manula.
Tanzania.
Shughuli inakuwa imekwisha.
Hapo sasa shule inaisha. Maana akiingia nani pale mila akina Mkude akiwa yupo katikati, na usimsahau Putin Kanuti. Hey, yule haitatoboa mtu pale.
Na Mungu atoboi.
We, na Mungu acha bana. Cheki hata mstari ya katikati haendi huko, anakuwa anaishia tu mlangoni basi.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Nenda kaangalia. Sawa Michael. Sogea kwa hapa sasa, mbona uko mbali? Kwema?
Kwema tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ernest Maona maarufu kama Profesa Dundumuka kutoka Singida.
Umetoka Singida.
Nimetoka Singida iti.
Umekuja lini hapa leo?
Nimekuja jana. Nimekuja kwa ajili ya kuja kuangalia timu yangu ya Simba ikimenyana na Namungo. Nina uhakika leo Namungo anakufa goli 3.
Tatu mbona nyingi sana sasa hizo?
Sio nyingi. Kwa Simba mwenye njaa ambaye ametoka kujeruhiwa jeruhiwa hapa nyuma, alafu katoa sare na Singida, alafu kafunga kwa mbinde kwa Ihefu. Na mashabiki tulishinda kwa mbinde kwa sababu tunajua jinsi Ihefu walivyotubana, walicheza vizuri sana lakini walikuwa wamekamia mechi na Simba.
Kumbe Hefu ilikuwa kwa Mbinde.
Lakini kweli walitubana, lakini tukatoboa kwa goli moja.
Waliobana sehemu gani Hefu?
Nafikiri pale kati walitushika, lakini tulikuwa imara, ila walitushika na wenyewe walikuwa wanajitahidi kwamba wajaribu labda kutoa sare, lakini of course Mungu akajalia Sako akaweka bao. Tunashukuru sana kwa ushindi ule, japo mdogo tumelalamika, lakini naamini kabisa tumekuja wazee wengine kutoka mbali Singida, nimekuja kwa ajili ya mechi hii tu, nikiisha hii mechi narudi nyumbani. Naamini kabisa Simba leo ushindi kuanzia goli 3 zinaweza ikafika hata 4.
Hizo tatu sasa zinatoka kwa nani? Kwa sababu umekuja yani ukiwa unajiamini, umetoka Itigi Singida mpaka Dar es Salaam hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Cha kwanza namwamini mzee wa Saruti atatupia goli 2. Okra kama kawaida hawezi kukosa goli, assist na goli. Namwamini kabisa na Sako lazima atupie. Kati ya hao watatu lazima wawili wanaweza katupia au mmoja anaweza katupia na mwingine atatoa assist.
Sasa kila mwana Simba nikizungumza naye hapa, asilimia kubwa mtu anakuambia kuna mwingine anaweza akapumzika leo aanze fulani. Sasa na mimi leo nikikutana na Simba nawauliza pia kuhusiana na kikosi ambacho wewe maoni yako natamani kuona kikosi cha namna gani siku hii ya leo, na ukikiona hicho kikosi basi unaamini kabisa ushindi utakuwepo.
Mimi naamini kwanza tunaanza na yeye Manula, tunakuja kwa Kapombe, tunakuja kwa Tshabalala, tunakuja Inonga, tunakuja hapa nani Onyango, Inonga, namba 6 Mzamiru, 7 Sako, 8 Kanuti, 9 Fili, namba 10 hapa nafikiri atasimama Kiombo. Huku mwisho akisimame tu Kibdi. Inawezekana kabisa.
Kibu Dennis, shughuli mapema inakwisha.
Ndiyo manake. Na anafanya kitu leo mpaka wenyewe tumwamini, kwa sababu na yeye mwenyewe ameshajigundua kwamba kuna hapa ame slow down kidogo, lakini yeye atakuwa amejifunza kitu. Sisi mwenyewe tunamwamini Kibdi.
Nani ame slow down huyu?
Kibu Dennis.
Kuna vitu fulani naona haviko sawa, lakini sasa hivi itakuwa vimekaa sawa. Kocha amekaa naye Mgunda ni mtu anayejua kuwaweka vizuri kisaikolojia wachezaji. Nadhani Kibdi atakuwa amejirekebisha kwa mapungufu yaliyojitokeza leo. Tunaamini kabisa atafanya kitu ndani ya Mkapa.
Sawa na Simba, kila la heri.
Asante sana.
Poa bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Bosco Pascali.
Mbona kama una rapu fulani hivi?
Nimefurahi bwana kuja Taifa. Nimefurahi kuja kuangalia game.
Angalia kwa huku sasa, kamera yetu hii huko,
Nimefurahi kuja Taifa, nimefurahi kuja kuangalia game, maana ni kipindi kirefu sana kwa sijasogea maeneo haya. Na kwa hiyo inakuwa ni moja surprise kwangu. Kwa hiyo natarajia kuona vitu vizuri, alafu natarajia kutaka yani nimepoteza muda wangu mwingi kuja huku. Natarajia kuenjoy yani kwa kifupi. Kwa hiyo ndo hayo.
Unatokea wapi?
Natokea Gongo la Mboto. Natokea Gongo la Mboto Kivule. Ndio napotokea, Gongo la Mboto Kivule ndio tunapotokea.
Kule huko. Na una muda gani hujaja kwa Mkapa kutizama chama lako?
Kwa muda ni takriban ni muda mrefu sijaja huku. Takriban ni muda kidogo, yani mpaka nimesahau.
Miaka, miezi, wiki?
Ya ni miaka, ni miaka, ni miaka, ni miaka.
Mwana Simba wewe.
Mimi ni mwana Simba Sports Club. Kwa hiyo da.
Niambie kwanza wachezaji gani ambao wewe unawakubali sana pale Simba?
Bwana mimi na Tshabalala. Mimi na Tshabalala bwana ni marafiki. Mimi na Shomari Kapombe nimecheza naye kipindi kwa Mwembe Yanga lakini. Maana sisi mimi na Shomari Kapombe tumekaa sana Mwembe Yanga pale. Kwa hiyo mimi Shomari Kapombe nimecheza naye kabisa, ni utoto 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 huu. Shomari Kapombe nimemaliza naye. Kwa hiyo ni vitu vingi natarajia kutoka kwao yani. Natarajia Tshabalala afanye vizuri, natarajia Jonas Mkude afanye vizuri. Natarajia wengi sana afanye vizuri na walinifurahisha katika mechi ya game ya IF kutupia goli moja, akasema da kwa alama tatu za ushindi kwa goli moja inatutosha. Ndio hicho.
Ikakufurahisha ile goli ambalo limefungwa na Sakho kwa dhidi ya Ihefu, ikakufurahisha ukasema leo lazima ufike hapa kwa Mkapa uje ushuhudie.
Lazima maana utaratibu ndio naangalia masuala ya tiketi hapa, naangalia utaratibu na kwendaje. Napo bado tu mambo hayajakaa vizuri, lakini nadhani tupo pamoja na tunatarajia vitu vingi sana kwa Simba. Natarajia vitu bwana, nadhani ni surprise, tutegemee surprise kubwa sana.
Leo hiyo.
Leo ni surprise kubwa na bado ni vitu vingi wataviona kwa siku ya leo.
Sawa, kila la heri.
Haya, naye pia.
Asante. Mweza kuwasikia hapo mashabiki wa Simba wakiwa wamejitokeza hapa, kila mmoja akiwa na shauku ya kwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo Football Club kutoka kule Ruangwa. Kubwa zaidi, wana Simba leo, kila mmoja ukimuuliza anakuambia bana, leo Simba wanashinda ushindi mnono sana hapa dhidi ya Namungo Football Club, na kila mmoja anapanga kikosi chake ambacho anatamani kukiona, na anasema akikiona hicho kikosi basi anahakikisha ushindi uko pale pale, alama tatu ziko pale pale. Mimi naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Vunja Bei, wauzaji lakini pia watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow!